Bwana, tayari mzuka umeshaanza hapa Buguruni Sheli, na kama ambavyo unaona tayari mashabiki wa Simba Sports Club wenyewe wameshajitokeza hapa. Leo shughuli ni moja tu, sisi Simba Sports Club kuzindua hamasa, na hamasa kubwa leo tunakutana hapa Buguruni Sheli, wana hamasa, wana Simba, mashabiki, wapenzi, wanachama na watu mbalimbali tayari wameshajitokeza hapa. Tunakusanyika hapa na shughuli au safari ni moja, kuelekea Bomba Mbili huko njia ya kwenda Gongo la Mboto Mombasa, unakuja kushoto kwa mbele kidogo hapo katikati hapo ndo tunaenda kuzindua hamasa nzima siku hii ya leo. Semaji la CAF atapatikana hapo, viongozi mbalimbali wa wilaya watapatikana hapo, na watu mbalimbali mashuhuri kutoka Simba Sports Club wanapatikana hapo. Wana hamasa hawa ambao unawaona wakiamsha hapa nao wanapatikana hapo. Na mara baada ya kumaliza hapo, tutaenda kumalizia Kiwalani mzuka wote, shughuli nzima ya kufunga hamasa hii leo tutaenda kuimalizia Kiwalani. Sisi Simba Sports Club shughuli ni moja, jambo ni moja. Tunaendelea kuhamasishana wapenzi, mashabiki na wanachama kukata tiketi kwa ajili ya mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Dou Marquinhos Bravos kutokea Angola. Na hii yote mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, mkoa kwa mkoa, kuhakikisha wapenzi, mashabiki, wanachama wanakata tiketi na kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 27 na kuhakikisha tunakuwa full house, tunajaa, na hiyo ni kuhakikisha hakuna shughuli ndogo ambayo itatupeleka pale, ni kushangilia mwanzo mwisho. Hawa ni wanahamasa, mzuka ni mkubwa, yani mambo, yani hapa tu leo, hapa tu leo, leo hapa tu. Wewe ulikuwa nyumbani, ulikuwa karibu na maeneo ambayo nimeyataja hapa Buguruni, hii njia ya kwenda Gongo la Mboto, Mombasa kuingia kushoto, Jongea. Wewe ulikuwa Kiwalani, kama mkoa wa Kula, leo hakuna jambo lolote, ni hamasa ya Simba tu. Bwana, kama nilivyokuwa kuzungumza hapo mwanzo, mapema asubuhi wana Simba wakiwa hapa, lakini pia sasa hivi tuzungumze na baadhi ya wana Simba nini ambacho wanazungumza. Bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu, tuko salama alhamdulillah.
Uko poa? Fresh kabisa.
Kabisa kama unavyotuona tunakuwa na afya njema. Jambo kumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumerejea jana usiku kutoka Mwanza, tumepata taarifa klabu kwamba tunaanza hamasa. Kikubwa tukamwambia dereva jitahidi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili nasi twende kuangana wenzetu ili kuhakikisha tunafikishia na Simba wenzetu ujumbe ili kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika maisha ambayo Simba tumewazoea.
Bwana, leo mbona mzuka mkubwa sana leo kaka?
Ya, tuna hamu sana, unajua muda mwingi sisi tunaamini kwenye mashindano makubwa, mashindano ya kimataifa, mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo hamasa kubwa, tunaelekea kuambia wenzetu kwenda kuona namna ambavyo tunamfunga Bravo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwa namna ya mzuka ambavyo unauona hivi, tiketi zitaisha, uwanja wa Benjamin Mkapa tunaujaza.
Unajua ni sawa sawa kwenda kuuliza msikitini watu wanafanya nini. Siku zote ukiona watu wanaingia msikitini kwenda kufanya ibada, ukiona watu wanaingia kanisani kwenda kufanya ibada. Sisi wana Simba tunachokiamini cha kwanza, tunapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, moja ya chachu ya ushindi mashabiki wa Simba kuonana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini washabiki wa Simba tutachukua tiketi na inshallah kwa Mwenyezi Mungu watu 60,000 ni wadogo, tutakwenda kujaza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bwana, kila laheri.
Asante sana.
Haina noma Kisugu. Bwana mzee wa saluti, mambo vipi? Bwana vipi mzee, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Mambo vipi?
Mambo safi.
Uko vizuri kabisa?
Tuko vizuri. Tumetoka Mwanza usiku kucha, tumetembea, tumepata ushindi wa goli 3 pamoja na figisu figisu zao za kule Mwanza. Tunashukuru wachezaji wetu wamejituma vizuri mpaka tumepata point 3. Tulisema kule Mwanza hata figisu figisu mnazofanya sisi tutawafunga, tutapata point 3 na tunakwenda Dar kuanza uzinduzi wa kwa ajili ya mechi yetu tarehe 27, nao tutawafunga vile vile mjomba.
Mzuka umefika mtaani?
Mzuka umefika na kama hivi unavyotuona hatulali wala hatukeshi, tunapaka tujue Simba inapata matokeo.
Au sio?
Ndio manake.
Kila laheri.
Haya.
Bwana mzee wa Zuku Mselebende.
Niko Buguruni.
Bwana vipi lakini ndugu yangu?
Bana fresh fire moto. Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama kawaida nimeingia jana usiku mkubwa, nimeripoti kama kawaida kanisani kama kawaida yangu. Tayari miaka 12 na miezi 6 na Jumapili moja bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu, niko fire, niko moto kama vile alivyokuwa mnyama Simba kakangu.
Wana hamasa una mzuka mkubwa leo hii kaka.
Ndo manake target na nia Kuwaita wana Simba waje Lupaso kwa wingi, tuje kuisupport timu yetu. Na imani waje kuangalia tunakwenda kupiga pira gani. Ili lazima tupige pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Ndio target yangu hapa. Kwa na chombo wana Simba tukate tiketi kwa wingi tuijaze Lupaso.
Na inawezekana Lupaso kuja?
Inawezekana. Sisi CAF hajatupa nafasi ya bure kwamba mashabiki wa Simba Sports ndio mashabiki namba 1 barani Afrika. Twendeni tukaonyeshe Afrika, tukaonyeshe CAF ile nafasi waliotupa hawajatupa kimchezo mchezo. Wametupa kwa nia thabiti, kwa nia ya dhati. Waje waione Simba, waje waone ukubwa wa Simba. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto, waje wapate burudani ya kina Mavambo.
Nani?
Mavambo aka Alpaguti, hatari huyo.
Acha bwana.
Hatari.
Bwana, poa, haina noma basi.
Pamoja pamoja.
Bwana, vipi ndugu yangu? Uko poa?
Niko poa kabisa.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Bwana, mzuka mbona ni mkubwa sana na hamasa leo?
Kama mnavyoona, yani tunajiandaa kwa ajili ya tarehe 27. Yani za hapa tu, za hapa lazima tumnyoe.
Za hapa ndo nini sasa hivi?
Lazima tumkungute.
Unaitwa nani kwanza, unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Simon Nelson Mlenga, natokea Tabata Dampo. Yani shughuli tunaianza hapa. Hatuna show ndogo kwenye hizi kazi. Hapa tunamaliza ile jambo. Hizi ndo kazi zetu. Wakali wa VPB, wakali wa hamasa, lazima tarehe 27 mtu tumtoe jasho la kutosha. Tunamfunga hapa kwetu, lazima pointi 3 ziache. Sasa hivi ni makundi. Alama 3 ni muhimu sana kwetu. Hatuna show ndogo. Balaa tunalianzisha leo, furaha tunaianza leo mpaka tarehe 27. Bado furaha tutakuwa nayo.
Mzuka ni mkubwa leo kaka, tiketi zinaisha?
Hey, jana tu tiketi mimi kama mimi nimewanunulia watu tiketi 30, watu 30 nimenunua tiketi za watu za BAPB za shilingi 20,000. Nimewachukulia watu pale Tabata Dampo pale sasa hivi.